Amesema Ali, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee, alhamu nisfu lharami. Asikiliza maneno haya, alhamu nisfu lharami, yale mawazo mengi na shida nyingi kichwani ni nusu ya uzee. Leo unaweza kumwona kijana mdogo ameweka mawazo kichwani, sura imebadilika, mwili umechange, ukimwangalia kama mzee na kijana wa miaka 30. Washangaa wamuuliza, shekhe, vipi maisha yamekupiga nini? Ah, ndugu yangu, nahisi kama hiyo dunia yote nimewekewa hapa kwenye kichwa changu. Ukiwa na mawazo mengi katika kichwa chako ndio nusu ya uzee. Wazee siwatukane, naambia ni kweli. Wa inna nisfa al-afiyati ataghadhi, na hakika ya nusu ya afya ni kupotezea na kupuuzia mambo. Ukitaka uwe na afya njema, kila unaloletewa likiwa ni zito lipuuze, lifanye dogo. Si maneno yangu haya, ni maneno ya watu wenye hikma ya jamaa. Ali bin Abi Talib, umeletewa jambo zito mpaka mwenzako akilisikia lile jambo, ah, shekhe vipi? Wewe potezea shekhe, lile jambo unaliona dogo. Jamaa anakuambia, ndugu yetu, wewe una imani ya malaika. Wafanya vile kwa sababu ya afya yako. Ni wangapi leo wamesikia habari wakazibeba mikono miwili, kisha baada ya hapo wameona mtu kadondoka chini, rusha rusha miguu, akipelekwa hospitali, wajuzi amekufa. Faida yake iko wapi sasa? Umeletewa jambo, lile jambo lipuuzie kwanza, lirudishe chini, ulione jambo la kawaida. Baada ya hapo, hata akikutukana, we mjinga sana we bwana, jambo fulani ni umemfumania mke wako na jamaa pale anakula vitu shekhe hivi hivi, alafu unamkata panga, unamkata panga yasaidia nini? Wamkata panga yule jamaa ambaye alolala na mke wako, sio? Baada ya hapo pingu ndani, wahukumiwa kunyongwa au kifungo cha maisha. Faida yake iko wapi? Mbaya zaidi, mke wako kule nje afanya nini? Anakusubiria wewe siku ambayo hutoki. Anakuja kule kule gerezani, anakuambia babake Muhammad, basi ndo nimefuata talaka yangu hivi. Alafu jirani yako pale pale kidume ndo anakuja anamposa, anamuoa. Nani mjinga kati yao? Amka, amka shekhe, hatupo katika daulati islamia kwa sasa mpaka uchukue hukumu shekhe. Sijui kama tuelewana vizuri eh? Nafikiri mmenielewa. Nenda kwenye kitabu Tuhfatul Uqul ukurasa 214 utayapata.